Maestro, mtumishi ambaye anawaburudisha zaidi vijana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina bro.
Hongera sana na huduma hii ambayo unaifanya.
Asante sana kaka.
Pengine mtu ambaye anakutazama ni muda mrefu sasa, pengine anaweza akawa hajapata nafasi ya kuonana na wewe, mkazi wa Dodoma na Arusha.
Okay.
Anaenda kuonana na wewe kwenye hii Halisi Tour. Pengine una lipi la kuambia wewe kama Victor?
Mimi nachoweza kumwambia pia na mimi na hamu ya kukutana naye kabisa. Kama kuna mtu ambaye natamani kukutana naye ni yeye. Kwa hiyo mimi nachoweza kumwambia Halisi itakapofika asipange kukosa, afanye namna awepo, maana namtamani kumuona, maana tunajiandaa kwa ajili yake yeye. Tafurahi sana kumuona huyu mpendwa, na Mungu azidi kumtunza ili siku hiyo ifike akiwa ni mzima wa afya na kila kitu kiwe kimesetiwa vizuri ili aweze kuhudhuria.
Agape ni kubwa, lakini pia ina vijana wengi, lakini hapa tunakuona kama Victor. Pengine Agape haijakuwepo kwenye hii tour, upo Victor peke yako.
Unajua Agape pia ina ratiba nyingi. Ukiangalia ratiba zipo nyingi kinoma, yani especially kwa mwezi wa 11. Sasa alitamani pia kuwa na timu yote nzima, lakini kwa sababu ya kutokuwezekana kwa kuwepo na timu yote ndio ilimpendeza Mungu timu initume mimi. Kwa hiyo ni neema ya Mungu pia na wenzangu pia kunithamini, kunipa hii chance na neema kuwakilisha pia timu na uongozi pia nawashukuru kwa kibali hicho na neema. Ndio hivyo.
Hongera sana. Nilikuwa nikizungumza na Rehema Simfukwe pale, lakini pia hata kabla ya kuzungumza naye sifa nyingi zilikuwa zinakuja kwako. Ukaribu wako wewe na Rehema Simfukwe upo vipi? Kwa sababu naye amemwaga sifa nyingi pale wakati na. Kwa hiyo msipishane maneno.
Bro, huyo ni sister yangu mimi, namkubali hatari, yani huyo ni dadangu, yani chana kwanza na huduma, huyo ni sister. Yani sister yangu. Niishie hapo. Ni dadangu na nampenda sana. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Pengine nyie mmejipangaje sasa kama Agape baada ya kumaliza, ukiachana na hii sasa Halisi, pengine Agape tumeona mmeenda sana Dodoma, tumeona mnatua nyingi, pengine hamjategemea kuanzisha pengine kitu kama hiki na nyie kwa mikoa mingine tofauti?
Nawaza tumetangaza tour na ya kwanza tumeanza Arusha na tulifanya live recording ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 7. Kwa mikoa mingine inafuata. Lakini sisi tour zetu zilikuwa zinaambatana na live recording. Kwa hiyo ili tufanye hivyo inatakiwa maandalizi yawe okay. Na kwa sasa sababu tumemaliza Arusha, kwa hiyo tunatamani kwanza tumalize ku release hizo ambazo tumefanya Arusha na Dar es Salaam, maana tulianzia Dar es Salaam tumeenda Arusha. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni mikoa mingine. Na mimi namuamini Mungu kila kitu kitakuwa poa, mikoa mingine wajiandae, tunakuja. Yep.
Okay, sawa. Tukiachana na mikoa, unajua nje ya nchi wanakubali sana. Kenya, nikipita kwenye TikTok huko naona Kenya wanakubali, wanafanya challenge. Kuna kibao chenu kinaitwa Mbinguni. Kile hata mimi mwenyewe of course nakipenda na kwenye simu yangu ninacho, napenda mnavyofanya.
Okay.
Hamjategemea pia nao kwenda kufanya concert au pengine mialiko mnayoipata kutokea huko imekaa?
Bro, mialiko ya nje ya nchi ni nyingi sana. Ni kwamba tusubiri tarehe ifike, basi tutawatangazia Watanzania wote wataona. Lakini kuhusu mialiko ya nje ya nchi, international tour zote zipo zinaandaliwa, na kwa neema ya Mungu wakati wake ukifika vyote vitakuwa rasmi, vitakuwa hadharani. Lakini swala la international tour wala mialiko ya nje ya nchi bro zipo. Yep. Ni neema, ni wakati tu ufike. Wakati wa Mungu ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Yep.
Sawa. Tanzania kuna bendi nyingi ambazo zinafanya gospel, lakini kuna ile ambayo inatokea bendi imeshakuwa kubwa, baadaye kuna bendi na mafanikio inafahamika nje, ndani, alafu mashabiki mnao wa kutosha, baadaye tunaona tena mgawanyiko kwamba huyu anajiona mimi niende huku ama mimi bila mimi bendi haiwezi kuwepo.
Yeah.
Vipi nyie mmejipangaje kuhusiana na hili, ama pengine simshashuhudia bendi nyingine?
Bro, naweza kusema hivi, kila kitu ni mpango wa Mungu na alivyokusudia. Lakini sisi kwa sasa Agape Gospel Band kwa the way tunavyoishi kama familia, sijaona hicho kitu na wala sitamani kitokee, maana tunapendana sana na kila mmoja yuko proud kwa ajili ya mwenzie, na mimi mwenyewe sina nguvu bila wa jamaa.
Na wao pia uwepo wangu unawaza unawatia pia nguvu. Nielewa. Kikubwa na kinachoua ni kwamba kila mmoja anaangalia maslahi yake mwenyewe kuliko kuangalia maslahi ya timu, wala kwa kutokumwona mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye. Mimi kichwani mwangu najua kwamba sijiwezi bila hao wengine wote. Kwa hiyo ni vigumu usikie mimi nimeanzisha cha kwangu. Haiwezekani. Na ikitokea mimi nitakuwa kwanza kuumia. Na ndio maana kila siku namsihi Mungu atuwezeshe kuishi kwa pamoja na umoja kila siku. Najua vita ni vingi, vita ni vikali, mashambulizi ni mengi, lakini still bado tunazidi kumwomba Mungu atusaidie kuvishinda na kutupa moyo wa umoja na upendo. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu kwa uongozi tulionao, tukiongozwa na JP John Peter Kazire. Mungu ameendelea kumpatia hekima na maarifa namna kututunza. Najua vijana damu, maono ni mengi pia, michongo ni, lakini still bado anazidi kuweza kutuweka chini tutulie, unajua. Lakini tunamshukuru Mungu, na mimi hicho kitu hakitatokea bro. Tutakualika kwenye miaka yetu 50. Tuko pamoja still bado, yani hicho kitu mimi nakiamini kwamba Agape itakuwa ni moja ya timu ambayo itaendelea kusimama miaka na miaka. Hatutaachana, lakini tutaacha generation ambayo utafanya Agape Gospel Band Junior ambao wataibuka. Lakini sisi kuachana, sijawahi fikiria hicho kitu. Sijawahi kabisa, na still bado endelea kumomba Mungu, na ni maombi yetu ambao tunaomba Mungu azidi kutushikamanisha. Yeah.
Tunafahamu mko Dar es Salaam, lakini kuna watu wapo Kigoma, kuna watu wapo Mbeya, kuna watu wapo Iringa. Wanapotaka kuwapata sasa, unafahamu tunajua nyinyi ukiachana na kiroho kuna maisha mengine ambayo yanabidi yaendelee, mnatakiwa mvae, mtembelee usafiri kama watu ambao mnaonekana. Nyie kuwapata gharama zenu pengine, maana unajua nyie ni wasanii, lazima kuna gharama ambao lazima iwepo kuwapata, na watu wanaogopa pengine wale kuwapata itakuwa ni ghali sana kwa sababu wana costa, wana nini, sasa tutajaza ikoje?
Bro, swala la kutualika bro, najua nasema hatuwezi tukaenda bila kupelekwa. Namsoma bro. Kwa hiyo swala kwanza la kupatikana, sisi tunapatikana na hatuna eti price maalum bro, tunafanya huduma. Nielewa. Hatuishi kwa ajili ya hii, lakini kuna namna Bwana anatunyang'anyia kivyake. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba yeyote akitaka kutualika, hatufesi tu, taongea na yeye mwenyewe atakavyo angalia umuhimu wetu basi. Lakini swala sisi kuenda, hatujawahi kukatalia mtu yeyote kwenda kuhudumu. Popote sisi tunaenda, na hatuchagui na hatubagui. Tutakavyofanya kwenye event kubwa ya hadharani ndio vile tunaweza tukafanya kwenye watu 5 ambao wamewahi kutualika wanajua. Yaani sisi hatubagui huduma. Ikiwa tu tumeweza kukubaliana, umeweza tu kukubali kwamba bwana, mimi accommodation zenu zote mimi nitaziweza kuzigharamia. Bro, tunaenda na tunafanya kazi ya Bwana kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa. Haijalishi hamna vyombo, tutapiga. Haijalishi vipo vya aina gani bro, tutafanya, maana ni huduma tumeitiwa hicho. Kwa kweli tuko kihuduma, hatuko kibiashara. Ingelikuwa kibiashara ndo tungeanza ongelea hapa mambo mengine, lakini kwa sababu tunajua tumeitwa kumtumikia Bwana, basi yeye mwenyewe akitaka kutualika, yani mimi nawaambia watoe hofu. Watoe hofu popote tunaenda.
Mtazamaji, shabiki na mpenzi wa Agape sasa, unamwambia nini? Neno la mwisho la kumwacha nalo.
Hao watumishi wa Mungu, maana najua sisi hatunaga mashabiki. Tuna watumishi wa Mungu, mashabiki ni wa timu wa mpira. Wote ni mashabiki wa Yesu mwenyewe. Hao watumishi wenzangu, ambacho naweza kuambia waendelee kufuatilia Agape Gospel Band, mitandao yetu ya kijamii, wa Facebook Agape Gospel Band, Instagram, waendelee kufuatilia. Bro, vizuri vinakuja, yajayo yanafurahisha. Wakae tu mkao wa kula, naamini watabarikiwa sana. Vitu ni vingi, mipango ni mengi, na stock imeshiba ya nyimbo zinakuja kabisa.
Zaidi ya zile.
Blaza, blaza acha tu. Yaani sisi wenyewe tunakaa tunasema hizi tunazitaka ziingie, maana kabisa bro, moto ni mkali sana.
Mbona mna idea kali sana? Mnazitoa wapi afu mko tofauti sana?
Bro, sio sisi, ni Mungu. Ni Mungu mwenyewe, ni Mungu, ni Mungu mwenyewe ndo anaachilia aliye.
Unajua mimi nikuibie siri, mimi nilikuwa sipendi sana kusikiliza sikiza hizi nyimbo za gospel, lakini Baada ya nyie ngoma zenu naona kabisa zinafaa kusikilizika.
Okay. Basi utukufu kwa Mungu ambaye ametupa hiyo neema na kibali ya wewe kutusikiliza, maana hatuna ujanja wowote, ni Mungu mwenyewe anaachilia kwa kila mmoja wake. Unajua kwenye timu watunga wimbo ni wengi, kwa hiyo inategemea aliachia hiyo ufunuo kwa nani, analeta, tunapiga. Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo ambayo anaendelea kuachia mafunuo kila siku. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali kwa kwamba umeweza kusikiliza za kwetu. Maana pia kusikilizwa ndio ni neema pia, maana nyimbo ni nyingi nzuri ambazo zinabariki. Kinaliza mimi saa zingine sijisikiagi mimi na wasikiliza watu. Unaona? Kwa ili wewe na wewe upate nafasi, ili nipate na mimi neema na kibali wewe kunisikiliza, basi utukufu umrudi Mungu ambaye anaendelea kutupatia mafunuo. Sisi bado tunaendelea kumwomba Mungu azidi kutupatia kitu ambacho kinafaa watu wake. Ndio hivyo bro.
Safi, shukrani.
Asante sana, ubarikiwe kaka.